Mabadiliko yaliyofanyika. Sawa? Bahati nzuri nashukuru sana zile kamera zilimzumu Abdihamid Moalin, zikamzumu huyo hapa. Ameshika zake shavu. Akasema, mfumo, yani yeye akiuchambua mfumo wa mwalimu, anaona ni mfumo dume.
Anachekecha. Hauelewi.
Haueleweki.
Lakini mfumo dume si ndio mfumo ngangali?
Hakuna mfumo ngangali kwenye football. Football ina mifumo yake kaka. Tactic hapa pale hapa hapa.
Kwa hiyo leo passion ilikuwa gusa twende leo.
Vinajulikana. Yaani hii ni gusa twende. Wameenda wakagoma. Mahmud akamwambia tulia, mimi Chama namjua wewe. Huyu Dube mimi nimemuona nikiwa Azam, nafanya kazi naye. Mtie pale Dube, mtie Chama chini, Aziz Ki mpeleke pembeni.
Kwa hiyo unaweza kusema baada ya kushuka kwenye benchi la ufundi Moalin ndio sipelekea na Dube naye kwa hata kuscore leo hii.
Kaka, yule engineer msimuone kawaida. Engineer hapa capacity thinking ni kubwa. Sema hii mechi hatuwezi kumwacha huyu mkurugenzi, ni mkurugenzi wa ufundi. Mkurugenzi wa ufundi.
Sporting director, mkurugenzi wa ufundi
Tumwache da, haiwezekani, twende naye. Anza katusaidia kwa chochote. Kwenye benchi pale. Mkurugenzi wa ufundi anakaje kwenye benchi pale? Yuko pale.
kama kocha msaidizi.
Kaa pale, anambia wewe sikiliza nikwambie, si Adi Ramovic. Huu mfumo utumie ni dume.
Kwa maana yake pale palikuwa kuna Mjerumani na nani? Moalin ni wa nani yule Mhabeshi yule.
Mzungu yule.
Moalin
Yule ni Muhabeshi na ni mzungu. Mzungu sio lazima kaka wewe ni mngozi tu. Yule ni mtoto wa Trump.
Marekani.
Ana raia wa nchi hizi.
Mbili.
Na sasa hivi dunia inatawaliwa na watu gani?
Wa Marekani. Kwa hiyo manake tukitazama Dar es Salaam Young African the way ulivyocheza, unaiona inaenda kufanya vizuri katika michezo inayofuata wakiendelea na mfumo huu ambao leo wamecheza, tuachilie mbali na mfumo dume.
Abdi Moalin anakaa kwenye benchi vile vile. Anakaa pale pale kwenye benchi pale. Yanga anaenda nani robo finali. Lakini ukiwa unamuona kwamba amekaa kama sporting director, amekaa kama sporting director kweli kweli, sporting director.
Na juu kule na Ally Kamwe.
La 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 la. Ujue Young Africa hiyo ndio imekwisha. Unajua Young Africa sasa imebakiza michezo mitatu.
Pointi 9.
Unajua pointi 9, wana pointi 1. Kwa hiyo ukipiga hesabu zote pointi hizo tatu unakusanya alama 10. Wale kupa sasa hizo ni hesabu mathematics hiyo. Hiyo ni mathematics. Kama ukusoma hesabu hapa chukua peni na karatasi.
Sawa.
Kwenye kundi anayeongoza na alama 6. Amecheza michezo miwili.
Ndio.
Bado michezo minne ambayo ni Al Hilal Omdurman. Kwenye alama 4, kwenye michezo minne ukikusanya alama zote ni alama 12. Plus alama 6 pointi zaidi ya 20 na kitu. Si ndio? Haya, wewe umecheza michezo mitatu una alama 1. Umebakiza michezo mitatu. Ukikusanya alama 6, alama zote tatu tatu ni alama 9, alama 10. Aliyoko nafasi ya pili ana alama 4. Amebakiza michezo minne. Hapa atapiga zake hesabu za kawaida kwamba kwenye hizi alama 4 nishinde michezo mitatu. Alama 9, alama 12 na anamfikia.
Nimemaliza. Hamna. Kwa mwisho siku ni muda wa maombi mabaya tu.
Wakati huo unafikiria kushinda michezo yote mitatu. Yaani sasa hivi kwa calculation, yani ukichukua hapa PID kwa mbili ukagawa kwa mbili kwa mbili kwa mbili kwa mbili, bado inakuwa ngumu kwa Young Africa. Inamlazimu mechi zote mbili ashinde. Yaani mechi zote mbili zilizobaki, mechi tatu, hizi tatu zilizobaki, apate alama 3. Akisali mechi yoyote inapokuja sasa hivi, kuishi nei Babuji.
Kula kwa
Kuishi nei yule Mazembe ana alama hizi.
2
Bado michezo hii pointi 9, akikusanya zile mbili 11 ameenda.
3.
Young Africa akikusanya pointi 9 zinakuwa 10.
Hajaenda.
Si unanielewa vizuri? Kwa Yanga ili ashinde anahitaji kupata kila mechi alama 3.
Kweli.
Unanielewa sijui vizuri hapo?
Nakuelewa.
Al Hilal sasa hivi yule mzee Ibenge sasa hivi amechukua korosho za Mtwara amekaa pembeni.
Anagonga tu.
So haitafuni yote. Tap kipande. Anachukua na juice anashushia.
Anapishia.
Anaangalia sasa, hii timu nikirudia nao nitaiua. Anajua kabisa kwamba nitaiua. Lakini kihesabu, kwa kihesabu sasa hapo Young Africa ana mechi mbili za nyumbani katika mechi tatu.
Sasa
Kacheza mechi moja nyumbani kapoteza.
ana Yesu Mali anatipi Mazembe.
Kapoteza. Ana mechi ya MS, ana mechi na nani? Na TP Mazembe. Sawa? Mazembe ambao anajua na yeye anahitaji kupata michezo mitatu iliyosalia apate alama zote tatu. Sawa? Anakuja kwenye mechi na Yanga itakuwa finali kutokana na michezo mingine ya raundi ya 4 imevyochezwa. Leo tunasubiria kuona matokeo yatakavyokuwa. Yaani katika matokeo aliyofurahia ni MS. MS ameyafurahia kwa sababu gani? Hakuna aliyemsogelea.
Sare ile kwa
Imekuwa na faida. Yaani kiuhalisia hapa TP Mazembe na Yanga watakuwa wanagombana.
Kugombea nafasi ya pili. Wakati Al Hilal michezo minne iliyosalia Yanga aende nyumbani kwake, si ndio? Mauritania. TP Mazembe kule amenyolewa kule. Unakumbuka eh? Haya, MS aende kule kwake. Sijui TP Mazembe aende kule. Sijui nani aende kule. Michezo mitatu miwili iliyosalia, mitatu iliyosalia ya ugenini kule, ya nyumbani kwake. Anakuwa kupata alama 9. Alama 9 amekwenda na hatua robo finali.
Sawa sawa. Sasa Passion, tunamalizaje hapa?
Young Africa hiyo ashinde. Wanahitaji kumweka Mwadi.